Mheshimiwa Askofu wa kanisa hili, maaskofu wote mlioko hapa, kamanda wa jeshi la magereza, waumini wote, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Mwalimu Juliet Binyura. Mimi Mheshimiwa Askofu, nilipopata mwaliko huu, kwanza kabla ya mwaliko huu, mume wangu alikuja kunitembelea, nikamwambia kwamba si tuende kanisa la Kaanani. Nikamwambia basi utakaporudi tutaenda. Wote mlioko hapa, kweli nazidi kuwapongeza kwamba kanisa hili limesambaa kama Colgate. Nawashukuru sana na nimefurahi kusikia kwamba na Kigoma kanisa hilo lipo, na nimeona mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nitakapoenda kule siku moja nitaenda kutembea kwenye kanisa lako. Pia nimeona wameomba kwamba kuna shule mnajenga chekechea kwa ajili ya watoto wetu kuwafundisha neno la Mungu na pia na elimu ya duniani. Nimeongea na askofu nikamwambia kwamba nitakuja kuitembelea, takuja na mkaguzi wa shule wa wilaya hii, na nikiwa ofisini kwake askofu tumempigia simu. Kwa hiyo nimemwagiza afanye haraka kuja kuiona, tuangalie kama vigezo vimekidhi, watoto wetu waweze kupata elimu na hatimaye wawe wanasoma hapa karibu. Nisiwe mwongeaji sana, lakini niendelee kumshukuru Mungu. Pia nimshukuru kamanda ambaye anahamia Bukoba. Na nilimwambia cheo wanapopanda vyeo tu wana hamu. Sasa cheo kimepanda, mimi nimefika. Kwa hiyo nikamwambia sawa, nakutakia kila laheri, lakini kwa maombi ya watakatifu, kama bado una kibali cha kuendelea kuja kukaa Karagwe, anaweza karudishwa kwa mtindo wa aina yoyote.